Tuiongelee ile kauli ambayo uliongea kwenye kipindi cha radio ikaenda ikaleta utata, hasa ilivyomhusu Romy ambaye ulisema alikuwa ni ex wako, naye akaja akasema jamani ni ex wa zamani sana.
Yeah.
Wengine wakacomment, hadi Shilole alicomment akasema wanakera sana, hawa nani ndoa. Ulivyoizungumza ni kweli ukufikiria kwamba Romy ana ndoa labda inaweza kuleta shida?
Amna maswali bana, nimeulizwa kama hapa nyinyi mnavyoniuliza swali. Kwa hiyo mimi nilijibu swali kwa wakati, nafikiri watu wasipaniki kwa wakati. Yeah.
Kwenye wakati mkiwa na uhusiano na Romy mlikuwa mjawahi kutangaza?
Hatujawahi kutangaza, yes.
Okay, so ndio maana ikawa mara ya kwanza kusema vile.
Nafikiri.
Kuna mtu yote maarufu uliwahi kutoka naye hujawahi kusema, unahisi siku moja unaweza kumsema kama ex wako?
So kweli, amna. Yes, hayupo.
Hayupo.
Yeah.
Uliongelea uhusiano wako uliwahi kuwa na BADEST, lakini kipindi ambacho unatoka na BADEST, BADEST alikuwa ni mshikaji wa S2KIZZY na kulikuwa na taarifa zinasadikika ulikuwa unatoka na S2KIZZY. So uliwezaje kucheza nao wote wawili ambao tunafahamu walikuwa ni washikaji?
Nilishawahi kujibu na najibu tena kwa mara ya mwisho. S2KIZZY na mimi hatukuwa chochote, tulikuwa marafiki na bado ni marafiki wazuri tu. Sidhani kama kuna tatizo hapo.
Kwenye mziki wako anahusika vipi au ana play part gani?
Ana play part kama producer. Si mtayarishaji midundo. Yeah,
Amekupa comment yoyote kuhusiana na nyimbo yako labda?
Yeah, amesema kazi nzuri. Niendelee kuongeza kazi. Yeah.
Lakini S2kizzy mara nyingi umekuwa unamkana sana kwenye interviews.
Lakini sisi bado tunaongea.
Lakini story behind kwamba ni you guys mlisha kudate.
Sio kweli. Yeye mwenyewe hata ukimpigia hapo atakwambia. Yeah, mpaka mimi nasema hivyo maana kuna kitu hapo. Yeah.
Sawa, na tuseme pamoja na kwamba uhusiano wako na BADEST kuisha, kwenye masuala ya kazi vipi? Mna mipaka?
Hatujazungumza kwa kipindi kirefu, kwa hiyo nafikiri tusimzungumzie pia. Yeah.
Okay, Tuerny, mimi natamani kujua changamoto ambazo wewe kama mtoto wa kike unakutana nazo ulivyoingia tu kuanza kufanya muziki, kwa sababu kuna kuwaga kuna zile oh, watoto wa kike tunatongozwa na maproducer au mameneja au kazi haiwezi kupushwa kwenye platforms mpaka utoe kitu fulani. Kwako vipi imekaje?
Yeah, ilikuwa kuna changamoto kama hivyo unavyosema. Si unajua tena watoto wa kike. Yeah. Vitu kama hivyo vilikuwepo, lakini tumeweza kukabiliana navyo na tumemaliza.
So umejiwekea mipaka gani?
Kwa mimi unamaanisha nini?
Yani like ili mtu aweze ku
Mimi nafikiri kwa sababu niko straightforward, wengine wote wanafuata kwa sababu niko straightforward.
Nice.
Tuerny, unachukuliaje pale unapoona mwanaume ametoboa pua?
Sidhani kama nafuatilia sana hivyo vitu. Yaani metrosexual ni watu wajitoboa toboa hivi. Sidhani kama wananizuia mimi kufanya kitu chochote. Nafikiri wao waendelee kuwa hivyo hivyo.
Ushawahi kutamani kudate na Diamond Platnumz?
Hapana, haitowezekana.
Yako tuzungumzie hapa, tunaona watu vyeupe vyeupe leo umechanganya, imekuwaje, nani kakushauri?
Yeah. Amenishauri meneja wangu.
Okay.
Yes.
Na ukataka hizo mchanganyiko ili iwe rahisi kuonekanika huko ama?
Hamna. Ndo choice tena, nitafanyaje?
Wewe na Mbosso mna ushikaji wa namna gani?
Tuna urafiki kwa sababu Wasafi Classic wote ni kama familia yangu pia. Kwa hiyo urafiki wetu umeanzia huko. Yeah.
Kwa unavyofahamu uandishi wake na kusikia baadhi ya ngoma zake, hata hii ambayo mpya itakuwa kwenye EP yake, unaonaje hiyo EP?
Itakuwa bomba. I cannot wait, yani kiukweli. Siwezi kusubiri kusikiliza.
Tunajua unafanya muziki, uliwahi kutamani kuandikia siku moja au kufanya naye kazi?
Yeah, na nishamwambia kuhusu kufanya kazi mimi na yeye. Alisema nikiwa serious no, tutaenda kufanya kitu serious zaidi. Yes.
Wewe uko serious tayari?
Yeah, niko serious, nimeingia miguu mitatu kwenye muziki, sio mchezo. Yeah.
Hongera, ngoma yako ni nzuri, even video.
Asante, asante.
Unawaambia nini ambao wako tayari kwenye muziki ikiwa tunajua watoto wa kike ni wachache?
Mimi naomba yani waendelee kutilia tu nguvu, waje kutuongezea nguvu kama mimi nilivyokuja kuongeza nguvu. Yes.
Okay.
Okay, Tuerny, umeingia kwenye muziki juzi kati tu na nimesikia hapo unazungumzia kuhusiana na issue ya management.
Yes. Yeah.
Ni management ni ya muda mrefu au imekuja wewe baada ya kuingia kwenye muziki?
Haina muda mrefu sana, ina kama miezi 6 kabla ya kuingia kwenye muziki. Yeah.
Okay. Kuna aina collab labda na baadhi na mastaa wengine kama kina Mbosso hivi, labda wakina Diamond Platnumz.
Inshallah heri, bado tunafanyia kazi hicho kitu.
Na pia tutelebea je, EP au album,
Hapa inabidi yani umesema mtegemee kitu kinaitwa back to back.
album au EP back to back, labda collaboration za nje.
Yes. Zitatokana, zipo kibao. Kuna moja ambayo nimefanya na Ruger. Yes.
Na pia unaposikia neno Kani, kwa kwenye akili yako inakuja kama kitu gani?
Ni EP ya Mbosso. Yes.
Yes, ya Mbosso ukiambiwa ukifafanue Kani kama Kani.
Siwezi kuifafanua, nafikiri iko nje ya uwezo wangu. Sijui chochote kuhusu Kani.
Okay, sawa.
Yeah.
Na juzi kati pia tuliona ile clip ambayo ilikuwa inasambaa kwenye social networks ya mko na Kiss Daniel.
Kiss Daniel?
Yeah, I think ilikuwa Kiss Daniel.
No, not Kiss Daniel.
Na
Ni Ruger.
yeah.
Lugha.
Ruger. Ndio hiyo ambayo nimesema nafanya naye collaboration nimesema. Unauliza yes. Yeah.
Sasa mimi naomba yako tuizungumzie hapa, tunaona watu vyeupe vyeupe leo umechanganya, imekuwaje, nani kakushauri?
Yeah. Ha, amenishauri meneja wangu.
Okay.
Yes.
Na ukataka hizo mchanganyiko ili iwe rahisi kuonekanika huko ama?
Hamna. Ndo choice tena, nitafanyaje?
Wewe na Mbosso mna ushikaji wa namna gani?
Tuna urafiki kwa sababu Wasafi Classic wote ni kama familia yangu pia. Kwa hiyo urafiki wetu umeanzia huko. Yeah.
Kwa unavyofahamu uandishi wake na kusikia baadhi ya ngoma zake, hata hii ambayo mpya itakuwa kwenye EP yake, unaonaje hiyo EP?
Ha, itakuwa bomba. I cannot wait yani kiukweli. Siwezi kusubiri kusikiliza.
Tunajua unafanya muziki, uliwahi kutamani kuandikia siku moja au kufanya naye kazi?
Yeah, na nishamwambia kuhusu kufanya kazi mimi na yeye. Alisema nikiwa serious no, tutaenda kufanya kitu serious zaidi. Yes.
Wewe uko serious tayari?
Ha, yeah, niko serious, nimeingia miguu mitatu kwenye muziki, sio mchezo. Yeah.
Hongera, ngoma yako ni nzuri, even video.
Asante, asante.
Unawaambia nini ambao wako tayari kwenye muziki ikiwa tunajua watoto wa kike ni wachache?
Ah, mimi naomba yani waendelee kutilia tu nguvu, waje kutuongezea nguvu kama mimi nilivyokuja kuongeza nguvu. Yes.
Okay.
Okay, Tuerny, umeingia kwenye muziki juzi kati tu na nimesikia hapo unazungumzia kuhusiana na issue ya management.
Yes. Yeah.
Ni management ni ya muda mrefu au imekuja wewe baada ya kuingia kwenye muziki?
Haina muda mrefu sana, ina kama miezi 6 kabla ya kuingia kwenye muziki. Yeah.
Okay. Kuna aina collab labda na baadhi na mastaa wengine kama kina Mbosso hivi, labda wakina Diamond Platnumz.
Inshallah heri, bado tunafanyia kazi hicho kitu.
Na pia tutarejea je, EP au album
Hapa inabidi yani umesema mtegemee kitu kinaitwa back to back.
au EP back to back, labda collaboration za nje.
Yes. Zitatokana, zipo kibao. Kuna moja ambayo nimefanya na Ruger. Yes.
Na pia unaposikia neno Kani, kwa kwenye akili yako inakuja kama kitu gani?
Ni EP ya Mbosso. Yes.
Yes, ya Mbosso ukiambiwa uifafanue Kani kama Kani.
Ah, siwezi kuifafanua, nafikiri iko nje ya uwezo wangu. Sijui chochote kuhusu Kani.
Okay, sawa.
Yeah.
Na juzi kati pia tuliona ile clip ambayo ilikuwa inasambaa kwenye social networks ya mko na Kiss Daniel.
Kiss Daniel?
Yeah, I think ilikuwa Kiss Daniel.
No, not Kiss Daniel.
Na
Ni Ruger.
yeah, Ruger.
Ya lugha.
Ndio hiyo ambayo nimesema nafanya naye collaboration nimesema. Unauliza yes. Yeah.
Mimi naomba tuiongelee ile kauli ambayo uliongea kwenye kipindi cha radio ikaenda ikaleta utata, hasa ilivyomhusu Romy ambaye ulisema alikuwa ni ex wako, naye akaja akasema jamani ni ex wa zamani sana.
Yeah.
Wengine wakacomment, hadi Shilole alicomment akasema wanakera sana, hawana nini ndoa. Ulivyoizungumza ni kweli ukufikiria kwamba Romy ana ndoa labda inaweza kuleta shida?
Amna. Maswali bana nimeulizwa kama hapa nyinyi mnavyoniuliza swali. Kwa hiyo mimi nilijibu swali kwa wakati, nafikiri watu wasipaniki kwa wakati. Yeah.
Kwenye wakati mkiwa na uhusiano na Romy mlikuwa hamjawahi kutangaza?
Hatujawahi kutangaza, yes.
Okay, so ndio maana ikawa mara ya kwanza kusema vile.
Nafikiri.
Kuna mtu yote maarufu uliwahi kutoka naye hujawahi kusema, unahisi siku moja unaweza kumsema kama ex wako?
So kweli, amna. Yes, hayupo.
Hayupo.
Yeah.
Uliongelea uhusiano wako uliwahi kuwa na BADEST, lakini kipindi ambacho
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.